Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ameagiza watumishi wa wizara yake kutojihusisha na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maji na badala yake wafanyiwe uchunguzi na watakaobainika waweze kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja. Waziri Aweso amesema hayo katika ziara yake mjini Kasulu baada ya kukagua miradi ya maji, huku akikuta dosari rukuki kwa kushindwa kukamilisha miradi kwa wakati.
Umeniambia nije nikague na huu mradi, si ndio? Nimekagua tu sehemu moja, tumeingia pale chini nikakuuliza swali. Unalizika na kifaa kilivyofungwa pale?
Mheshimiwa, hatujaridhika.
Sasa kama hujalizika, vinafaa?
Haifai mheshimiwa.
Sasa kama havifai mlifungaje pale?
Mheshimiwa, changamoto
Nimekuuliza swali, wewe ni mtaalamu, si mtaalamu?
mimi ni mtaalamu.
Umesomea maji, hujasomea maji?
Nimesomea maji.
Vifaa kile hakifai, kwa nini mmekifunga?
Mheshimiwa Waziri, tulikuja kugundua
Kimetumia fedha, hakijatumia fedha.
tumetumia fedha.
Kwa nini mmefunga?
Mheshimiwa Waziri, tulikuja kugundua wakati tunaanza kufanya majaribio.
Baada ya kugundua, kwa nini hamkukitoa na mmenileta mimi mpaka sasa? Ili nije kufanyeje?
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu vile vifaa vilikuwa vinanunuliwa moja kwa moja,
Nakuuliza mimi, umekuja kunileta hapa, kumbe umegundua vifaa havifai. Wewe umenileta hapa kuja kufanyaje? Na kwa nini ulikubali kifungwe wakati wewe ndio msimamizi hapa?
imeshatolewa taarifa mheshimiwa kwa wanunuzi.
Kwa nini mmeruhusu pale vifaa vifungwe?
Kile pale wakati tunakifunga mheshimiwa, hatukuwa hatujakigundua. Tulipokuja kukifunga
Nakuuliza swali, baada ya kukigundua, kwa nini hamjatoa?
tukatoa taarifa kwa wenzetu wa Enabel, na walisema tayari wameshaagiza katika oda ya vifaa vinavyokuja na ukamilishaji wa kule wa tenki, na chenyewe ni mojawapo.
Wapi? Mimi ninachotaka niwaambie tu ndugu zangu, hatuwezi kuishi kijanja janja. Hapa pesa si imetolewa au hela ipo haijatoka?
Imetoka, lakini Enabel tayari shampa taarifa.
Ndio maana nakwambia pesa imetoka haijatoka, si imetoka kwa ajili ya kuwasaidia hawa wananchi. Hatuwezi kukubali kuwauzia wananchi mbuzi kwenye gunia, hatuwezi kukubali. Kitu kama kizuri, mimi nitasema hapa kitu kizuri, lakini hapa kama kuna ubabaifu, lazima tutasema hapa kuna ubabaifu. Hapa mradi umejengwa lakini kwa ujanja ujanja, sijui tunaelewana? Kwa hiyo mimi mtanisamehe, mengine nitaenda nitazungumza pale kwenye mkutano.
Sema baba, sema yote hapa hapa baba, hapa hapa, maliza kabisa.
Mheshimiwa mbunge,
Kamili hapa yote
moja ya jukumu lake ni kuwapigania watu wake ili waweze kupata huduma ya maji. Na fedha mmeomba, sisi tumeleta fedha. Tunapoleta fedha tunategemea tuwe na matokeo chanya. Mliomba fedha tuleta milioni 600 na, si ndio? Au hamkupokea?
Tulipokea mheshimiwa.
Ameomba fedha mheshimiwa mbunge kwa wafadhili, ameletewa. Kinachotegemea watu wapate maji, badala watu washukuru, bado watu wanalalamika. Hatuwezi kwenda hivi. Ndio maana nataka niwaambie, Kasulu haliwezi likawa chaka la wizi kuja kuiba fedha za miradi ya maji. Kwa hiyo kwa kuwa mmenitaka mie nije, mimi nimekuja, lakini maamuzi tutaweza kuyatoa pale katika mkutano. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia tu ndugu zangu wana Kasulu, msichonganishwe na mheshimiwa mbunge wenu. Mheshimiwa mbunge wenu anafanya kazi kubwa, sio rahisi kumuona waziri anawapigania watu wake. Umenifundisha jambo moja tu kwamba hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka. Lakini la pili ambalo nimejifunza kwako, anayelala na mgonjwa ndo anayejua mihemo ya mgonjwa. Mheshimiwa Ndalichako anaijua mihemo ya wana Kasulu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, sisi tutakusaidia na wewe utasema umenisaidia. Kwa hiyo nataka niwatie moyo ndugu zangu, baada ya ziki sio ziki. Baada ya ziki, lakini ninachotaka kuambia, vipo vya kuchezea. Ukishiba we chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Nadhani tutatoa maelekezo, yapo yatawaumiza watu, lakini sisi tutakachotizama usalama wa watu wetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kama wewe ni mtaalamu, umepewa fedha, unapata mshahara, Ni kusimamia mambo yaweze kwenda. Mi waziri nitakwenda, yaani nije kugundua vitu kama hivyo. Mi nimeangalia sehemu moja tu, si ndio? Sasa nitafanya kazi ngapi? Mfanye kazi, mtimize wajibu wenu. Mtakuja kututia lawama ambazo wala hazistahili kupewa. Watu, uzuri wa Wizara ya Maji, ukifanya vizuri unaonekana hapa kunafanya vizuri, kwa sababu mtu akipata maji anafurahia tu amepata maji, lakini ukishaanza bla bla maneno hazisaidii chochote. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja niwaambie tu sijalizika. Kwa hiyo tutapanga vizuri na tutakubaliana, lakini kama kuna mtu amekula pesa ya hizi fedha ambazo zimeletwa, ajiandae kuzitapika. Mtazitapika, hakuna lugha nyingine, mtazitoa tu. Lakini kubwa ambalo tunachotaka, fedha zinazotolewa na wahisani na fedha zinazotolewa na serikali lazima zitumike vizuri kwa manufaa ya kuweza kuwasaidia wanakasulu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye mkutano.